Biblia inasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Na Mungu abariki neno lake. Mungu abariki neno lake. Baba Yesu, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, asante ni kwa sababu ya neno lako. Nami Bwana nimesimama kama chombo nitumikie, ili kwamba neno hili likaweze kupenya ndani ya masikio yetu na tukaweze kusikia, tukaipokee kwa mioyo zetu. Tunajua ya kwamba neno lako ni neno la haki na ni neno ambalo linaleta amani ndani ya maisha yetu. Ninakuomba Bwana, tuma Roho Mtakatifu mahali hapa, akashuke akanene pamoja nasi, akainue kila nafsi na moyo ambayo Bwana imeweza kushushwa, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana naomba na hata kuamini. Amen. Sema tu amen ya kutia mtu moyo. Sema tu amen ya kumuinua tu huyu Kristo. Sema tu amen ya kuonyesha kwamba wewe ni mzima na kwamba uko hai katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni mwaminifu na ananena siku hii ya leo. Naamini ya kwamba ni mchana, ni kwa sababu ametenda mema. Na siku ya leo ninataka kuzungumzia maandalizi ya Mungu kwa mafanikio yako. Maandalizi ya Mungu kwa mafanikio yako. Yaani Mungu amejiandaa namna gani kwa mafanikio yako? Mungu amejiandaa namna gani kwa kubarikiwa kwako? Mungu amejiandaa namna gani kwa wewe ambaye unalia? Mungu amejiandaa namna gani kwa wewe ambaye unatafuta? Mungu amejiandaa namna gani kwa wewe ambaye umechanganyikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuandalia mafanikio. Mungu amekuandalia kufanikiwa. Mungu amekuandalia kuinuliwa. Mungu amekuandalia mambo mazuri mbele ya watesi wako, watajua ya kwamba wewe yeye ni Mungu. Mbele ya maadui zako watatambua ya kwamba yeye ndiyo Mungu. Haleluya. Kuna watu wamekasirika hapa, na ninajaribu tu sana nione wakifurahi na sioni wakijipa. Nakwambia wewe jipe na utaona Roho wa Bwana akitenda mema. Bwana asifiwe. Unajua shughuli zako zikifanikiwa unakuanga umejipea. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasema nini mpendwa? Yaani wewe umekuwa ukitafuta, umekuwa ukilia. Kuna wiki ambayo imepita wengi wamekuwa wakilia kwa sababu ya yale mambo ambayo tunayapitia. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, anasema ya kwamba na kuandalia, yani maandalizi yake ako tayari kuandaa mafanikio. Amen. Anaandaa mafanikio. Aandai kuangushwa, aandai wewe kufail, anaandaa wewe ufanikiwe. Haleluya. Tuko na watoto saizi wanajiandaa kwa ajili ya kukalia mitihani, lakini kabla ya wao kujiandaa, Bwana amewaandaa. Amen. Na tunaenda kuona mafanikio, maana wanaenda kufaulu, maana wanaenda kupita, na Mungu atafungua njia, pesa zitapatikana, watoto wetu watasoma. Sema amen. Unajua Mungu, mtu ambaye akubaliani na yeye si mzazi. Hasa tukimwambia mambo ya mtoto anashindwa, unamwambia nini? We mpendwa, kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Na hii kulea ndio tunataka Mungu atusaidie katika haya mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninaona katika nyumba ya mtu wa Mungu Elikana ambaye aliwezeshwa kuwaoa wanawake wawili. Haleluya. Hii ni injili ambayo ni ya kawaida, lakini sio ya kawaida leo. Ya leo Mungu anaandaa maandalizi mema kwa sababu ya mafanikio. Amen. Huyu mtu ambaye anaitwa Elikana anaonekana alikuwa mtu ambaye ni bazuu. Watu wanasemanga huyu mtu ni bazuu. Nilisikia kwamba mtu akikuita tu bazuu jua ya kwamba we ni mzito. Siku hizi sasa sio sonko, bazuu. Yaani wewe unatosha. Yaani wewe unaweza. Bazuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwaoa wanawake wawili ambayo haiwezekani saa hii. Amen.
Wanawake wawili kuoa CD ni ngumu. Kana huyo wako, huyo mmoja anatosha, maana wewe hautakuwa bazuu. Huyo alikuwa bazuo wakati ule. Amen. Kwa hivyo katika familia yake alikuwa na wanawake wangapi? Na alitosheleza hao wanawake, aliwasaidia sana na hakubagua. Alijua ya kwamba huyu anahitaji na pia huyu anahitaji, na hakuchoka kutafuta huyu Mungu. Ingawaje alikuwa na mwanamke mmoja ambaye ni kiburi, mwanamke ambaye ni wa kejeli, mwanamke ambaye ni wa kuchokoza, mwanamke ambaye ako na fitina. Haleluya. Mwanaume mzuri akiwa na mke mmoja na amani, maana hatapata zimbemba kutoka kwa huyu mwingine. Unajua akienda huko akitayarishiwa, huyu mwingine anamwambia usiende huko, mimi najua kuandaa. Lakini kuna Mungu ambaye anafanya maandalizi mema kwa ajili ya mafanikio yako. Asema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu mmoja ambaye anaitwa Hana, yeye angeweza kupata mtoto, lakini mume wake Elikana alimpenda. Mpendwa, nimekuja kuzungumza na mtu ambaye kweli amefika mwisho na anaona kwamba haiwezekani. Hata hii mambo ambayo imepangwa mbele anaona kabisa haiwezekani. Unaniambia tu registration fee 200, mimi hata sina. Lakini nikwambia ya kwamba Mungu anafanya maandalizi mema na utaweza kufanikiwa. Haleluya. Unajua hata utaamini haitafika tarehe 5 kabla hujafanya registration. Na mwezi hautaenda kukwisha kama hamjafikisha ile kiwango ambacho kinahitajika, maana Mungu anafanya maandalizi. Na kwa sababu anafanya maandalizi, you will make it in Jesus name. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Hana alikuwa ni mama ambaye alipenda kumimina moyo wake mbele za Mungu. Hakumimina moyo wake kwa binadamu. Hakumimina moyo wake kwa watu wengine kule nje. Lakini alijua nyumba ya Bwana ndio mahali ambapo napeleka sala yangu, napeleka mahitaji yangu, napeleka mambo yangu, naye anaweza kunijibu. Nataka ujue leo, peleka hoja zako mbele za Bwana, maana anafanya maandalizi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu bado anafanyia Hana maandalizi, alikuwa anajaribu kutengeneza uzao wake, yaani tumbo yake. Mungu alikuwa anajaribu kuiandaa. Na mpendwa, Mungu anapoandaa kitu, he is making something that it is not going to be shaken. He is making something that it is not going to be broken. Whenever God is making something, he's making something which is going to be useful and not useless. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yani when God is making something, God is taking time to make and to mold. Na ndio anasema ya kwamba heri watakaopatikana katika mkono wa mfinyanzi. Maana watakaa katika mkono wa mfinyanzi atawafinya sawa sawa. Yaani atakutengeneza sawa sawa. Wakati unaonekana ya kwamba hujakuwa, anarudi kubomoa tena, anarejesha kwa kuunda. Kwa hivyo anafanya maandalizi ambayo ni mazuri. Kwa hivyo Mungu alipokuwa akiandaa tumbo ya Hana, alijua ya kwamba kutatoka kitu. Amen. Kutatoka kitu kizuri. Nikisema hivyo wengine wanasema kitu kizuri, walisema ni mume akipata mke mzuri amepata kitu kizuri. Okay, Mungu akatengeneza mtu mzuri ambaye ni Samueli. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akiandaa Hana, Penina alikuwa anashughulika kumrusha maneno na kumsema maneno. Hakukuwa na wakati wa kuomba, lakini Hana kila wakati angepatikana katika nyumba ya Bwana, akiwa mahali pale akimimina moyo wake mbele za Bwana, akimwambia Bwana, ikiwa utaniona mimi mjakazi wako. Nafurahishwa na haya maneno. Lakini wa leo tunasema inzu umundu kihanza hanze, umundu tabekuni mbiri ni nyima mba, umundu tabekuni kindu mba. Lakini Hana anasema ya kwamba ukitazama huyu mjakazi wako, unijalie mtoto, na sio mtoto tu, mtoto wa kiume, nami nitamleta nyumbani mwako.
Haleluya. Kuna watu hapa kusema tu kweli, akiambia kitu anasema sasa hata mimi niko na nini? Hata wanasema tu tufanye mambo, mimi niko na nini? But let me assure you, you have something because God is molding you and God is preparing you. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mtu bure. Wewe ni mtu na tena kitu ambacho ni kizuri nyumbani mwa Bwana. Wenzako wasikudharau. Nobody should intimidate you. Nobody should make you go behind and look behind. You focus forward. Tazama tu msalaba, utazame Yesu. Maana ni yeye tegemeo, ni kimbilio na ni msaada wetu wakati wa majaribu. Ni msaada wetu wakati tunahitaji kuinuliwa. Ni msaada wetu wakati tunahitaji kile ambacho tunataka kwa wema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mama Hana ni mama ambaye ni mpole na tena ni mkarimu. Ninaposema ni mpole, ninaona ya kwamba Mungu anataka wale ambao ni wapole na wanyenyekevu katika nyumba ya Bwana. Maana watakaonyenyekea watainuliwa. Watakaonyenyekea hawatanyauka. Watakaonyenyekea Bwana atawakumbuka. Whether in darkness or in light, God is there for you. Amen. Unajua watu wa pale nyuma hawajipi. Amen. Bwana asifiwe. Mnanipata? Ama nawapigia kelele na hiki kitu? Sauti yangu ni kubwa. Naweza kosa hata kutumikia na unipate. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Mungu ni mwaminifu. Mama Hana anakuja na unyenyekevu. Na mtumishi wa Mungu Eli anapomwangalia anamuona akilia. Anajiuliza huyu mama amelewa kidogo. Lakini Hana anakuja na confidence. Anamwambia la, huyu mwanamke ni yule mwanamke ambaye ako na uchungu. Kuna watu wakiwa na uchungu wanaonyesha kwenye vipaji vya uso. Wengine mistari zinachoranga hivi. Na unajua hii ni wrong number. Na kuna watu wengine akiwa na uchungu anaumanga, yani anajiuma. Na kuna mwingine akiwa na machungu ukimpata mahali penye ako like amen. Kuna mwingine akiwa na machungu yeye kazi yake itakuwa ni kutembea hapa, anarudi huku kwingine, anakaa kama wazimu kwa sababu ya yale ambayo yanamuumiza. Yani unaonekana ukiwa na kichaa. Hivyo ndio vile Mama Hana alikuwa. Yeye alikuja na machozi, na akiwa katika madhabahu ya Bwana alisema, mimi sijaonja, sijakuwa mlevi na sijaonja kileo chochote, lakini nina uchungu. Mpendwa, niliona mafanikio ya maisha yako ni lazima uwe na machungu. Because ukiwa na this pain, when you will gain, you'll know how to use whatever that God has given you. Amen. Bwana asifiwe. Unajua, if you have not worked for something, then you'll never know it. Kizungu ni ngumu. Hautajua umuhimu wake. Na ndio utaona mtoto anavunja tu glass kwa nyumba. Alafu wewe mama unakasirika, unamwambia vunja yote. Na siku hizi ni wazuri, ukimwambia vunja yote anateremsha. Anavunja yote. Watoto wa siku hizi wanasoma CBC. They do things practically. Kimwambia vunja yote anavunja. Si umemwambia? Sio kama sisi ungeanza kujiuliza kwa nini nitachapwa. Wa siku hizi anavunja. Kimwambia usiende, nikikupata ndio umemwambia enda. Usifanye, ndio utakuwa umemwambia fanya, kwa sababu anataka ku experience. Amen. Kama huyu ukimwambia hizi mboga ziko hapa, nikuje nikute mmekula zote, nitakuja na zingine. Definitely they will eat. Sio kama wewe Shamasi ungefunga ng'ombe pale nje, alafu uambie ninaenda kwa meeting. Labda wewe hiyo ni mzee wa mtaa.
Mimi nimeenda kwa wazee, hii ng'ombe iko hapo, nipate tu hapo, na msipee maji, msipee. You think they will do? Uliwaambia wasifanye, hawatafanya. Haleluya, Bwana asifiwe. Ama kuna mtoto ambaye ususu na anaona mvua kabisa inakuja, unamwambia mvua inakuja, lakini usitoe hiyo matandiko, nitakuja kuwapea yangu mtalalia. Wa kitambo angejua there's danger, lakini wa leo anajua leo nitapewa mattress, kwa hivyo mimi nitawacha tu inyeshe, walisema watanipea. Na enyewe ikifika jioni utajua ujui. Anakwambia uliniambia niwache utanipea, kwa hivyo nipee. And whether you like it or not, you will give. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Hana hakungoja aambiwe aje katika madhabahu ya Bwana. Yeye machungu yake yalimuelekeza kwenye madhabahu. Machungu yake yalimwelekeza kumtafuta huyu Mungu. Hakurudi kwa mumewe kumuuliza ni kwa sababu gani, lakini alimjua wa kumulilia. Akajua kwamba ni Mungu ambaye yeye ameshikilia uzao wangu. Bwana asifiwe. Lakini mwingine angetafuta transport, anaenda huko Western, anataka kwenda mgongee matawi ya mapera, ya muhogo, alafu anaambiwa wewe kunywa itakuwa tu mzuri. And again, with no faith, with no faith, nothing at all. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hana alikuwa mama mkarimu na alijua huyu Mungu na haku despise mume wake. Badala yake aliendelea kumpenda. Ninajifunza nini kutoka mahali pale? Nikajua ya kwamba hata ukipitia machungu, endelea kumpenda Bwana. Endelea kuwapenda maadui zako. Endelea kuwapenda na kuwakaribisha. Mtu anasema ya kwamba ukitaka kujua mawazo ya adui wako, usimkemee, mlete karibu sana, so that you can win him or her. Lakini wakati unamkemea atapotea na madhara ambayo anataka kuyafanya hautayajua. Therefore, ninajifunza kitu kwa Hana ya kwamba mpende, endelea kumpenda. Aliendelea kupenda mume wake na aliendelea kumpenda huyo ni wifi ama ndio nani? Mke mwenza wake. Aliendelea kumpenda akijua ya kwamba tukae because we are sharing one man, which is impossible today. Hata mimi siwezi kubali. Bwana asifiwe. Achaneni na huyu mtoto. Bwana asifiwe. Hata mimi pastor siwezi kubali. Mtu anasema chako ni cha. Na Hana alijua ya kwamba Mungu wangu ni Mungu wangu. Na Mungu wangu ndiye nitakaye mtembelea, nitakaye mtafuta. Maana yeye anajua. Haleluya. Wakati wa sasa mambo imekuwa ngumu, ulimwengu imeonekana ukiwa ukiwa. Lakini nataka na ujipe moyo. Ujue ya kwamba maandalizi mema kwako Mungu anayatengeneza mafanikio. Na unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu. You'll never go hungry. You'll never not educate your kids. Your kids will be educated kwa sababu ya yule ambaye anakuandalia mafanikio. Haleluya. Nazungumza na mtu ambaye amewekwa chini kiwango kwamba hawezi inuka. Labda Mungu alikuinua akakufikisha hapa, na labda wewe ukaendelea kukata tamaa. Nataka Mungu akutoe katika hiki kiwango akuweke hapa. Nataka kutoe hapa kusongeze hapa. Nataka kikutoa hapa kuweke juu. Wale ambao hawakukuona watambue ya kwamba Mungu yupo na aliyeandaa maandalizi haya ni mwaminifu. Wanadamu watajiweka kwa kuweka viwango, lakini wakati wataanza kukuteremusha, hata lift haitoboi. Kukuinua wanachukua nguvu sana kukupeleka, wanakupeleka, lakini wakati wataleta ile kitu inaitwa madharau, wanakuteremsha kama zipu mara moja. Haleluya. Mwaminie huyu Bwana ambaye akikuinua kwa viwango na aendelee kukuinua kwa viwango, atakuweka mahali, na akikuweka mahali hapo hapo atakufanyia mambo, Na haya mambo yataonekana kwa macho ya wanadamu na hata katika macho yake. Na ndio sababu tunasema tuwe na kibali cha Bwana juu ya maisha yetu. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako itakutetea. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako kitakutetea. Kibali cha Bwana kikiwa juu yako, hata wakikukataa unakubalika tu. Haleluya. Living in grace. Tembeni kule Timau mpate mambo. Ama msikie mambo. Na sio mambo ya ulimwengu, mambo ya Mungu. Haleluya. Maana kizazi cha sasa na kizazi cha kitambo kinahitaji Mungu. Mungu ndiye atakayeweza kutusaidia. Hana alikuwa analia. Na kulia kwake haikuwa kulia ya ridende. Alilia machungu ya haki. When you are fighting kupata haki yako, mpendwa, definitely when the favor of God is upon you, itakutetea. Hata ukinyang'anywa watarudisha. Wakikuona haufai, Bwana anafanya hayo maandalizi yanaonekana wewe tena ni wa manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Mpendwa, nakuja kukuambia nini? Kuna dalili ambazo zitaonyesha ya kwamba Mungu anajiandaa kwako kupata mafanikio. Na haya maandalizi ni kama gani? Challenges will come. Number one, majaribu yatakuja. Jiandae kuona challenges. Changamoto zitakuja. Wakati changamoto zinakuja, ndio wakati utajua ya kwamba mafanikio yangu yako karibu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hana aliona challenges. Maana Penina hakumpenda, hiyo ni changamoto. Maana watu wasipokupenda mpendwa, hiyo ni changamoto. Maana haujui wanakufikiria nini, haujui wanakudhania nini. Unaweza sema tu Bwana asifiwe, wanashindwa tu ni nini. Wacha tu tuseme tu amen for the sake. Wacha tujaribu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know others will just say amen for the sake of saying Bwana asifiwe. Changamoto lazima ziwe. Changamoto ambazo Penina zenye Hana aliona changamoto ya kukosa kupata mtoto, maana tumbo lake lilikuwa limefungwa. Na Bwana anaweza funga kitu, ana sababu. Akiamua kufungua atafungua. Na wakati anafungua, anafungua na mafanikio. Maana kile ambacho kitatoka ndani ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, cha baraka na cha kukufurahisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, when you see challenges coming, prepare for the outcome. Because the outcome when it comes, hayo ni mafanikio ambayo ni mazuri. Benefits are coming. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That is number one. You prepare for challenges because challenges will come. Number two, you will be pushed to your limit. Yani utasukumwa, utasongezwa katika hiyo limit yako, yani hatima yako. Maana Mungu anachochea kile ambacho anataka akupatie. Wengine labda walikuwa na wewe ni mgonjwa unakufa, na lakini baadaye Bwana analeta mafanikisho ya wewe kupona. Kwa hivyo Mungu analeta magonjwa yakae na yadumu katika huo mwili, lakini baadaye kabla ya hatima yako anakusukuma na kusongeza hapo, na ukifika hapo the outcome is when you get the healing. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja out umepona. Ushaiona watu wanaenda hospitali wanaangalia mgonjwa akina walienda kuomba, lakini wakitoka wanaambiana oh, oh, odhomba. Nikijua hivyo niko usikuja kuniombea. Kaa huko na hiyo maombi yako. Because you're not coming to give me hope, but you are making me to become hopeless. Praise Jesus. Kwa hivyo wakati unaona ya kwamba unasukumwa, Yaani kuna msukumo fulani huja. Haya magonjwa labda yanazidi, yanaendelea kukusukuma. Na kabla ya hiyo hatima, Bwana analeta mafanikio ya uponyaji. Haleluya. Hana alisukumwa na haya mateso. Aliendelea kuendelea na hizo changamoto, lakini the outcome was Mungu alimweza kumbariki. Walipoenda na wakajuana na mume wake Elikana, hapo na hapo ndio Hana alipata mimba. Na alipopata mimba akaanza kujua ya kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani. Na kwa hivyo hii kitu nitakiweka, nitakihifadhi. When time will come, something will come out. Na alikuwa ni mtoto ambaye ni wa baraka. Kwa hivyo hata na wewe changamoto zikiwa mwingi usijali, maana ukiondoka katika hiyo changamoto lazima kuna kitu ambacho kitatokea na ni mafanikio. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni kwamba Mungu ataonekana akiwa amenyamaza. God will seem to be silent. Let me tell you, when God is silent, wakati Mungu ananyamaza. Bwana asifiwe. Unajua nimesema God seems to be silent. Kuna ujumbe ambayo ninatengeneza, Mungu akinyamaza. Nikisema Mungu akinyamaza, uko na maswali, si ndio? Kwa nini Mungu anyamaze? Na mnasema ya kwamba Mungu anasikia, Mungu anajibu. But let me tell you, when God is silent, he's working. When God is silent, yani anakuanga ana concentrate. When God is silent, anakuanga anashughulika. Therefore he needs no disturbance. Amen. Mungu akinyamaza, ako na maandalizi fulani anafanya. Kwa hivyo mpe muda. Maana anasema ya kwamba ako na viwango vya kujibu dua yako. Ni aidha ngoja, hapana ama ndio. So when he's silent, he's working on the three. Praise God. Yani ana work kwa mambo matatu. Wachana na ile mambo matatu ya Ruto. Ati mambo ni matatu. Lakini ya Mungu ni matatu, lakini yana mafanikio. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dalili ambayo inaonyesha ya kwamba anajiandaa kwa wewe kufanikiwa ni wakati amenyamaza. And when God is silent, usimsumbue. When God is silent, usimsumbue. It is like a person working in an office ambapo anahesabu pesa, hahitaji kusumbuliwa. Anataka hesabu pesa na apate figa vile inahitajika. So wakati Mungu ananyamaza, mpe muda, anashughulikia. Na anaposhughulikia, baadaye mafanikio yanakuja. Amen, amen. Amen, amen. Dalili nyingine ni kwamba Mungu anatoa vitu vibaya, watu wabaya kwa maisha yako. Sidi, wale marafiki ulikuwa nao 20, okay, 2000, uko nao mpaka leo? Umejiuliza ni kwa nini? Nataka nikujibu. Wale marafiki ambao ulikuwa nao miaka 5 zilipita nyuma, huenda ulibaki na rafiki mmoja. And maybe this one God is working on that one. Mungu akijua ya kwamba una marafiki ambao ni duni, hata ujilazimishe kwao, Mungu anawa pull out. And how does God pull those people? Anajua kuna kitu, kuna nyota ndani yako, na anataka hii nyota ikaweze kutimia, anakusongeza akiwaondoa. Hallelujah. Kwa hivyo don't get worried. Why are my friends gone? You should be telling God thank you. You should be telling God asante. Maana Mungu akikuondolea maadui, maana kama sio Mungu angekuwa upande wetu, maadui wangetumaliza. Na ndio sababu Bwana anatoa maadui, anakupa marafiki wapya, marafiki ambao wamesimama kwa neno, sio kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukufanikisha lazima aondoe mabaya, alete mazuri. Na ndio sababu kwa fish pond Kuna kwanga na inlet na outlet. Na ndio sababu hata kwa mwili wako uko na inlet na outlet. You know what I mean. Praise God. Kwa sababu tungeacha hizi matakataka zote zirundike, hatungekuwa watu. Mungu wakati anajua, anasema anafanya mlango mmoja na mwingine anafunga, ako na sababu. Bwana asifiwe. When God is working on you, don't ask questions. When he's silent, that is when he's working. Amen. Biblia inaniambia kwamba Mungu wangu hasinzii wala halali. And he never slumber. Wakati mwingine nikichoka na mambo ya ulimwengu huu, huwa narudi kumwangalia na ninakuta amenyamaza. And when I find my God is silent, I cry bitterly. Ushainyima mtoto kitu, unafikiri anakuanga na raha na wewe? That kid analia sana. And when you cry more, it is when you pour your heart, you pour your soul, you pour ile vitu ambazo ziko na uzito ndani yako kwa mikono yake, aendelee kuzifinya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaondoa vitu ambavyo ni vibaya, analeta vile ambavyo ni vizuri. Kwa hivyo akiondoa marafiki, shangilia. Na unaposhangilia analeta wale ambao ni wapya. Maisha ninayo nimepewa na Bwana, na maisha ninayo nimepewa na Bwana, na uzima nimepewa, nimepewa na Bwana, na umepewa na nani? Na umepewa na nani? Na tumepewa na nani? Yaani furahia kwa sababu haya maisha ambayo unaishi umepewa na Bwana. Hii uzima uko nao umepewa na Bwana. Hii uhai uko nao umepewa na Bwana. Marafiki ambao unao wema umepewa na Bwana. Wakati anatoa wabaya, analeta wazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba unakuanga tu humble to repentance. Unakuanga tu mnyenyekevu kutubu. Hata uambi wangu tubu, unajipotanga tu umeanza yo Yesu same, Yesu same, Yesu same, na unalia. Ukwangu umesukumwa na mtu. When people are repenting, don't laugh. Unasema wa na hii leo ni nini? Ako tu kwa Yesu same. Huyu mtu Roho wa Bwana ameshuka ndani yake na ako tayari kudeliver kile ambacho anataka kwa huyo mtu, yani mafanikio. Yani hausukumangwi. Unajipotanga tunasema Yesu nisamee, Yesu nisamee, niliua Yesu. Hata uogopangi kusema, unasema tu, yani umefunguka. Yesu nisamee, nilikuwa ninaiba hata kanisani, Yesu nisamee, nilikuwa naangalia wengine vibaya, Yesu nisamee. Yani unatoka kwa maneno ili kwamba ukafunguliwe na mafanikio yakakuja. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba hunger for God's presence increases. Kiu na njaa ya Mungu huwa inapanuka, inaongezeka. Hiyo ndio wakati ukisikia neno inahubiriwa Timau, you don't relax in your house, you go there. Hiyo ndio wakati ukisikia injili inahubiriwa Kabiro, hautalala ndani ya nyumba, wewe utakuja kusikiza neno. Hiyo ndio wakati ukitembea, ukikutana na watu wanahubiri, utasimama usikilize neno la Bwana na sio maneno ya watu. Wakati huo, wakati unasikia kwamba kumshukuru huyu Mungu na kumuinua na kusikiza neno lake inaendelea kuongezeka, hiyo ndio wakati sasa unaanza kuona mafanikio. Wale ambao wako na njaa na kiu ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba you should mind being transformed. You should mind being transformed. Yaani jali kubadilishwa. Kuna watu wengine hapo hawezi badilishwa. Walivaa moyo wa chuma. Chuma haiwezi kunjika unless uende uichome.
Watu wamevaa roho ngumu, roho ya jiwe, hawawezi badilishwa. Hata injili hubiriwa ya kukata, hao wako tu. Hata injili hubiriwa ya kukufinya, hao wako tu. Lakini ni lazima ukubali kubadilishwa, na ubadilishwe na neno, ubadilishwe na maombi. Hiyo ndo wakati mafanikio itakuja kwa maisha yako. Bwana asifiwe. I feel that is enough for you, because we have so many vipengeles ya kuonyesha ya kwamba mafanikio yako yamefika. Na najua kwa hii chache itakusaidia ujue ya kwamba mafanikio yangu yanapokuja nitafanya namna gani ama itakuwaje. Hizo ndo dalili ambazo utaziona. Kwa hivyo huyu Hana aliona dalili kama hizi. Ni wakati mind yake ilikuwa transformed ya kwamba bado mume wake anampenda na kwamba anamjali na kweli yupo Mungu ambaye anamwezeshea. Ndio wakati tumbo yake ilifunguliwa na ndio akaweza kupata mtoto. Hata na wewe leo minds zako ziwe transformed. Jua ya kwamba injili ya Bwana ina nguvu. Jua ya kwamba maombi ina nguvu. Jua ya kwamba neno la Bwana ndilo neno ambalo ni nguzo na ni ngome, wenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Simama kwa miguu zako.